Fupi kwamba poleni wote. Hivi sasa tunavyozungumza hivi, kata hii jana imezika hapo chini, tunazika leo hapa, tumezika, tunazika pia kesho hapo chini. Tuombeane sana. Sisi viongozi wa serikali na kanisa tuko pamoja, kikubwa ni kuombeana. Nipende kutambua tu watu wawili kwa niaba ya serikali kwa ujumla, wengine wote itakuwa nimewatambua kwa kupitia wale wawili ambao tutazungumza baadaye kidogo. Nitambue Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa council asimame tu, alafu baadaye ataongea. Nitambue pia mwakilishi wa mbunge wetu yuko hapa karibu, Mr. Beda, naye baadaye ataongea. Zaidi sana niwashukuru kanisa. Nimeshika maneno mawili niondoke nayo ili mwenyekiti asimame. Mheshimiwa wetu Olenguyai ni mkurugenzi, uliongea maneno na wengine pia wameongea maneno ya mazuri ya kujenga kwamba askofu huwezi kuwa askofu kama huku chini kuna shida. Hivyo pia mkurugenzi amekuwa mkurugenzi kwa sababu huku chini umeimarika. Si viongozi pia wa serikali ngazi ya juu, naondoka kwa hilo kusema kwamba naomba muwe makini tarehe 27, imarisheni huko chini, alafu huko juu tuone tunakwenda wapi. Amina, amina. Nazungumza hivyo nikiwa na maana, nikiwa na maana kabisa. Mimi kwa majina naitwa David Kereyan Kinisi, ni diwani wa kata ya Olmotoa. Nasimama hivi sina mashaka kwa ninachozungumza. Tarehe 27 naomba muimarishe huko, alafu baada ya hapo mtuulize huku juu, huku chini kuko imara. Amina ndugu zangu, mimi naishi hapo karibu tu hapo. Kwa hiyo naomba nimkaribia sasa hivi mwenyekiti wangu wa council ili angalau azungumze haya ambayo anayo naye moyoni, lakini zaidi sana mnisamee kama asiyenifahamu, hivyo ndivyo nilivyo. Amina.
Asante. Naomba nianze kwa kusema itifaki imezingatiwa kutokana na muda, lakini zaidi kutokana na viongozi wengi mbalimbali tuliokuwa nao hapa. Nimesimama kwa heshima kubwa kwa ajili ya kutoa neno la pole kwa niaba ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mengi yamehubiriwa, lakini na sisi tumejifunza mawili au matatu. Kakangu Langas, naomba ni declare interest, yeye ni kaka yangu na nimshukuru kwa sababu mama zetu ni ndugu, lakini yeye ametutafuta na ametuunganisha. Mkurugenzi, nimekuchokoza nikakuuliza, hivi mke wako ndo Agnes? Ukaniambia ndio. Sasa nawe nikwambie, yule ni mtoto wa mamangu mdogo, lakini mama yule tumeachana mwaka 1988, miaka mingi sana, lakini umemtunza Agnes yule yule nilimjua ndio huyo huyo. Asante, nashukuru. MC na dakika 2 tunamaliza. Sasa wewe ndio mkwe, wewe ndio unapaswa kunilipa mimi. Vinginevyo naomba niseme machache. Baba Askofu, kifo ni mwizi. Kifo ni mwizi, na tungetamani tumuombe Mungu, na kwenye maandiko tumeambiwa tuombe kifo chema. Kifo cha ajali kinatisha. Umezungumza habari ya mahusiano, lakini binadamu tumeumbiwa ubinafsi, we are so selfish. Kwa nini nasema hivyo? Kumbe binadamu ni binadamu, mtu ni yule unayemjua. Na Waswahili wanasema kwenye binadamu, kwenye watu 10 binadamu ni mmoja. Kuna tofauti ya binadamu na mtu. Kila mtu anaweza kuwa mtu, na sio kila mtu anaweza kuwa binadamu. Nilisikia kwenye matangazo ya redio ajali imetokea Tabora ikaua watu 14. I didn't care. Nilijua tu ni Watanzania. Kumbe imemuua na kaka yangu. Sikujua. Inanifundisha nini? Kwamba kumbe kila mtu ni ndugu yako. Na unavyosafiri na gari ukaona mtu amepata ajali, shuka mtizame. Inawezekana ni ndugu yako. Ndugu yako ni yupi? Meriolonya likaingiri.
Umezungumza habari ya mahusiano, naunganisha hivi. Kaka yangu Baba Askofu Daktari Langas, laiti ungeniambia mchungaji Ezekiel huyu ambaye ni askari aliyefia vitani yuko Tabora. Nimekaa Tabora wiki, nafikiri unajua. Nilikuwa Tabora, sikujua. Lakini mahusiano, nawaomba wachungaji, naomba maaskofu, maeneo kama haya ndo pekee sisi wapaka mafuta, nyie wapaka mafuta wa Mungu tunapata nafasi ya kuwaomba jambo. Tuhimizeni upendo kila mahali, lakini hakuna upendo bila kufanya kazi. Hakuna mahusiano bila uwezo. Hakuna. Bila uwezo baba usingekuja leo hapa. Mtuambie, muambie na wake zetu. Na waheshimu watu wawili hapa duniani. Na mheshimu kiongozi wa dini, lakini namheshimu sana mke wangu. Kwa niaba ya kina mama wote duniani. Kwa nini nasema hivyo? Mama ndiye atakufanya usimame kwa maombi. Mchungaji ndiye anakuombea, lakini bila mke kukuamsha asubuhi na kukukumbusha kwenda kanisani, mchungaji hajakupata. Lakini kwa sababu mna kanisa, tunataka tujenge kanisa kwa fedha, tuhamasisheni tufanye kazi. Tuache kuishi kwa miujiza ya kwamba nafanya maombi upokee gari, apokee gari. Hakuna. Mtuambie tufanye kazi. There is a time mke anakuambia nakwenda kwa mchungaji wangu, anakuacha wewe mume hujala, hujanywa na ngombe ifungwe kwenye kamba, anapiga kelele. Kama sio nyinyi wachungaji, mimi ni nani ningesimama hapa? Hii nchi isingesimama. Ni maombi yenu. Na mimi kuna wakati kwa kazi hizi hapa, Baba Askofu, naomba mtusaidie. Hivi mheshimiwa ni nani? Aliyekuchagua au aliyechaguliwa? Aliyekuchagua. That's the point. Ukimwona mtu yuko juu, kuna mtu alilala chini ukamkanyaga ukapanda wapi? Umemkanyaga mabega, ndio maana unaonekana uko hapo juu. Uongozi ni utumishi. Ogopeni viongozi wa kisiasa wanaotembea kugawa rushwa. Achana nao. Uongozi huu, Baba Askofu, unaamka asubuhi hujanywa chai. Naomba niwaambie mimi siku nazokunywa chai zinahesabika. Kwa nini? Nina deni la wananchi walionichagua bure. Lakini kama ningekuwa nimenunua, ukinipigia simu nakwambia ubunge hujanipa, udiwani hujanipa, nimenunua kwa fedha zangu. Extra careful. Jamii yetu inateketea. Watu wetu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tumekwenda kumlaza baba pale. Hii ni nchi ya asali na maziwa. Nilikuwa naongea na kakaangu Mzee Kinisi. Nilikuwa naongea na kakaangu Elfas. Alafu nimejifunza Baba Askofu Langas. Juzi nilikuwa kwenye mahafali Radio Habari Maalum. Elfas ananiambia na msiba kwa wajomba zangu. Elfas is my brother. Kumbe Elfas na mimi na wewe ni ndugu. Hatukujua. Hatukujua. Ndoa anajua. Mkurugenzi nakutana leo umemua binamu yangu, lete mahari. Nilipokuwa Tabora, naomba niseme MC namaliza muda. Ake message kitu na ngake. Naomba niseme kitu kimoja. Jamii yetu sisi. Mwalimu Nyerere alisema ili tuendelee tunahitaji vitu vinne: ardhi, watu, siasa safi na uongozi bora. Leo kila mtu anasema atakuwa kiongozi, atakuwa kiongozi. Na ililia jamii yangu. Tunachoweza kuwapa watoto wetu ni shule. Tuwapa watoto wetu elimu. Lakini nilipokuwa Tabora, mama niseme, sikujua tena Nyangusi mna ndugu naye, ndukai. I didn't know. Nimepanga hoteli moja ya ghorofa pale, akaja kunichukua mtu anaitwa Memusi, mdogo wake na Nyangusi. Akanipeleka nyumbani kwake. Nikalala siku mbili na mke naye akanifuata huko. Nachotaka kusema, tutoke jamii yetu kama mlivyotoka, tukapambane, tukafie Tabora, tuletwe kama mlivyomleta Ezekiel. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini pia ni ndugu, nasema hapa ni ndugu, na ndio maana hata mama naye pamoja na familia kwa maana ya Laban Noah mtoto wa mheshimiwa mbunge yuko hapa, ametoa pole sana. Ni msiba ambao yeye binafsi ni mwanafamilia, sio tu kwamba ni kiongozi, lakini ni mwanafamilia wa boma hili. Kwa hiyo anawapa pole nyingi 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 sana. Wakati nikiwa naongea, Mheshimiwa Mwenyekiti Amenipa kimemo hapa Mheshimiwa diwani kwamba mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya anakuja naye kushiriki nasi katika msiba huu. Ndugu yetu
Kwenye msiba mwingine, kwenye msiba mwingine Kihutu nimemwacha.
Noel Severe yuko kwenye msiba mwingine, lakini anajitahidi naye aweze kushiriki kwenye msiba huu. Kwa hiyo kwa jumla, na ili kuacha kupoteza muda, kwa sababu mengi yameongelewa ya kutia moyo na kututia nguvu zaidi tuweze kukabili jambo hili zito, niseme tu itoshe kusema pole pole poleni sana. Naomba nitoe mkono wa pole wa Mheshimiwa mbunge kwa Baba Askofu Langas. Wakati huo pia nikitambua uwepo wa Baba Askofu wa KKAM rafiki yangu Dr. Monaban. Nashukuru sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kabla ya mambo yote, niungane na maaskofu wengine na wajumbe wote walioko mahali hapa kusema kwamba itifaki imezingatiwa, lakini kwa wale ambao hawajatambulishwa basi mjue kwamba Mungu anawatambua na anawapenda sana. Nimefika katika msiba huu kama askofu mkuu wa kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki KEKAM kwa sababu moja kubwa. Kwanza, Askofu Langas ni askofu wa jimbo la Arusha na tunafanya kazi pamoja, na sikuweza kuwa na sababu ya kusema siwezi kufika kwa ajili ya kumtia moyo, kumwambia pole, na ndio maana niko mahali hapa. Wajumbe waliopita wamesema maneno mazuri sana, pamoja na yote ambayo yanafanyika na pamoja na uchungu tunaopokea kwenye habari hii ya kifo, bado Mungu atabaki kuwa Mungu. Atatukuzwa, ataabudiwa na kusifiwa. Mipango yake yote ni sahihi. Ni sahihi kabisa. Na sisi hatuna jinsi ya kuuliza maswali. Kazi yetu ni kumwambia Mungu asante kwa hili, jina lako libarikiwe. Niseme maneno machache kwa ajili ya kanisa. Katika yote ambayo yamezungumzwa hapa, ninayo furaha. Na mnaweza mkaniuliza kwa nini nasema tunayo furaha kwa ajili ya kifo cha Ezekiel. Pamoja na yote, umati wote unaoonekana mahali hapa unaashiria jinsi Ezekiel alivyoishi maisha ya hapa duniani. Mimi na wewe ni mambo ya kujiuliza tu, mwisho wangu utakuwaje? Nitaondoka katika kifo gani? Nitaondoka nikiwa na Yesu au nitaondoka nikiwa na tangatanga? Sikilize, Ezekiel alikuwa safarini kwa ajili ya wamisioni kwenda kuhubiri Injili. Wewe utaondoka ukiwa unaelekea wapi? Kilabuni, bar, disco, au utabaki utakutwa unaongea na kusengenya na kutukana? Kila mmoja ajiulize maswali, mwisho wangu utakuwa vipi baada ya maisha haya? Lakini linalotuumiza zaidi ni Biblia inasema maneno magumu sana. Shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Tumwombe Bwana wa mavuno atupe watendakazi. Lakini huyu shetani bado wale wachache ambao wapo anatunyang'anya watumishi wa Mungu. Kazi yetu kubwa ni kupambana na huyu shetani anayetuharibu na kutuua na kutunyamazisha tusubiri Injili. Wapendwa watu wa Mungu, hata tungesema nini, hata kama mama angelia namna gani, hata kama angegaragaza huko chini, hatuwezi kumwamsha tena Ezekiel. Ezekiel ameshamaliza mwendo wake, amepumzika. Mimi na wewe wapendwa watu wa Mungu mlioko mahali hapa, hasa watumishi wa Mungu, niwaombe sana. Inawezekana tukahubiri Injili sana, tukagaragara chini, tukalia sana, lakini tukasahau kuwaambia Wakristo habari za kutubu dhambi.
Akasahau kuambia Wakristo habari za upendo. Na katika hayo tukakuta tunafanya kazi ya bure. Watumishi, tuombeane, tutakiane heri na tupendane, ili tufanye kazi hii ya Mungu. Baada ya mwisho tuseme sisi ni watumishi, watumwa tusiofaa, tumetenda tu kwa sehemu. Mungu atubariki sana, awafariji sana wafiwa, awatie nguvu na moyo, ili katika safari yetu ya mwisho tukamlaki Bwana kule mawinguni. Amen. Amen. Asante sana.
Basi niruhusu.